Hivi mpira lazima ukubali vitu vitatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Bana.
Sasa we mzee Muchacho, Simba wamefungwa na kale ka timu ka daraja la pili.
Hata juzi Manchester walifungwa na timu ya daraja la tano sio la nne, wakatolewa kwenye mashindano.
Kwa hiyo nyie ni Manchester.
Mimi siwezi kuzungumza masuala hayo. Timu ndogo kama Barcelona wa Madrid ashafungwa timu ndogo, Manchester ashafungwa timu ndogo, Liverpool ashafungwa timu ndogo. Sasa haya ni matokeo yaliyotokea kwa jana, tumeyakubali sisi.
Lakini unajisikiaje sasa mwilini kwako wewe mzee Muchacho?
Nakwambia hapa nilipo sina raha kutoka jana. Wow.
Sasa ndugu yangu, kama huna raha, unasemaje kwamba ni matokeo ya kawaida kabisa?
Matokeo ni ya kawaida, lakini roho inaniuma bwana, kwa sababu ile timu ni ndogo, timu ya Simba ni timu kubwa. Sasa matokeo yashotokea yatabadilika, hayabadiliki matokeo.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Omog aondoke, wewe unasemaje?
Nani?
Omog kwamba eti Simba aondoke, wewe una maoni gani?
Mimi kuhusu habari ya kocha siwezi kusema kwamba kocha aondoke. Haya masuala haya ni ya viongozi, mimi siwezi kuyazungumza.
Lakini wewe unamkubali?
Ikiwa wachezaji hawajitumi, kocha na makosa gani?
Juzi ulituambia kwamba Simba hawana mpinzani, kumbe mpinzani alikuwepo.
Mpinzani ndio hao nini hao nini Warriors gani naitwa hao?
Si hao Green Warriors.
Green Warriors.
Na jezi za Green Warriors ni kama za Yanga.
Jezi ndio zile zile za wapinzani wanavaa jana, wao na matokeo yake ndio kama vile wamepigwa kutolewa kwa penalti. Sawa.
Mbona unalia? Wale watu ni hatari mzee Muchacho.
Wale watu walikamia jana na sisi tumeingia udharau. Wao unafanya kitu dharau. Dharau mtoto anakupiga.
Naona kwamba kabisa mnyama alienda kichwa kichwa.
Mnyama jana mnyama kageuka sungura bwana.
Yeah, yani Simba kabisa kageuka kuwa sungura. Yeah.
Mambo ni moto.